Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo.
Kitu gani ambacho unaweza ukawa surprise watu wakifahamu kuhusu JB kulingana na mwili wako tofauti kingine?
Na uwezo wa kusali kwa muda mrefu, kufanya maombi.
Una uwezo wa kusali muda mrefu.
Yeah, na uwezo wa kufanya maombi kwa muda mrefu sana kuliko watu wengine ambao.
Kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Asante sana brother.
Haya, asante sana.
JB, habari.
Naam, nzuri.
Okay, usiku wa leo unauzungumzia vipi?
Ni kwangu mimi kwa kifilamu ni usiku mzuri wa kipekee kwa sababu hivi ndivyo tunavyotaka kwenye tasnia yetu.
Shusheni mic kidogo. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni usiku moja kati ya siku za kukumbukwa.
Wema umefanya naye kazi sana.
Yeah.
Unamzungumzia vipi Wema Sepetu?
Ni watu wengi wanaofikiri kwamba ni mwigizaji ambaye anapendwa tu na ana bahati. Lakini kwangu mimi na ambaye nimekuwa naye on set kwa movie zaidi ya 4, ni mwigizaji mzuri sana kuliko watu wanavyofikiri akiwa on set. Ana uwezo wa kushika script kwa muda mfupi sana. She's genius. Yani unajua kuna waigizaji wengine take time mtu kushika script, kushika lines zake, labda nikisema hivyo watu wataelewa. Lakini Wema ana uwezo wa kushika lines zake kwa muda mfupi sana na kuwa kwenye character kwa muda mfupi mno pia.
Okay, Wema Sepetu kwa baada ya kufanya naye kazi kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati unafanya naye kazi?
Kama msichana na kwa umri wake changamoto lazima zinakuwepo. Wema uzuri wake on set ni kwamba ana uwezo wa kushoot muda mrefu sana kuanzia jioni kwenda usiku, lakini ni mzito kidogo kwenye kuamka asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye scene za alfajiri sana, kwa mfano kama scene nataka saa 11, saa 12 inabidi nitumie nguvu kidogo, lakini kwangu mimi kwa sababu she's a daughter na uwezo wa kumwamsha.
Na Okay, watu wengi wamekuwa wanamsema vibaya Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama mtu wake wa karibu, mtu ambaye unamfahamu Wema Sepetu, una kipi cha kuongea kuhusiana na swala hilo?
Mimi nafurahi wanavyomsema kwa sababu mtu akisemwa maana yake ana umuhimu. Ni kama watu wanavyosema kuhusu Bongo Movie. Kuna tasnia nyingi sana, netball, tennis hazifanyi vizuri, lakini usikii watu wakizungumza. Kwa hiyo mtu ambaye anasemwa ni mtu ambaye yule watu wanampenda na ni kitu kizuri ndio kinasemwa obviously. Yeah.
Na kwa leo kama birthday yake Wema Sepetu anatimiza miaka 30, una kipi cha kumshauri, kitu gani cha kumwambia?
Tunamhitaji aongeze nguvu sana kwenye filamu.
Okay.
Ni kwa age yake, kwa uwezo wake on set ni mtu ambaye tunamhitaji sana aongeze movie. Nataka nimuone kwenye mwaka unaofuata akifanya movie nyingi sana nje na hapa.
Kama mtu ambaye uko kwenye Bongo Movie kwa muda mrefu, Wema Sepetu ameonyesha njia kwa kutoka nje na kufanya movie na wasanii kutoka nje ya Tanzania. Tutarajie nini kutoka kwako na lini?
Tarajieni mimi kufungua njia kwenye distribution. Kama mmesikia hivi karibuni nimechaguliwa kuwa balozi wa MPTV, na hiyo ni kampuni ya online ambayo within a week itaanza kuchukua movie za Kitanzania. Kwa hiyo mimi kwa age yangu natakiwa nifungue milango vijana waweze kufanya kazi zaidi. Usinitegemee mimi sana niwe on set.